小心和你
Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episode ya 7. Karibu sana, tamthilia inaitwa Love is Fate.
好多心里的天平慢慢
Burudani inaendelea mtazamaji, hakikisha unaendelea kusalia nami wakati basi tukiendelea kufuatilia matukio katika episode hii.
味道变清晰。
刻下我的印记，要用多少力气？
Tumeweza kuona katika episode iliyopita ya kwamba basi mtu mbaya ambaye anamfanya basi Mr. YouTuber kuwa katika hali ya msongo wa mawazo ni Man Peng, mtu wake wa karibu kabisa ambaye anamsaidia katika usimamizi wa shughuli zake mbalimbali za kisanaa, na basi amekuwa kumbe na mahusiano ya karibu kabisa na mkewe ama basi shemeji yake, tukiwa tunamzungumzia mke wa Mr. YouTuber ambaye jina lake bibia yule anaitwa Jinsha,
变成身边的流星，守护你所有真心，不怕路途的远近，我会将
ambaye basi amekuwa akisimamia mchongo mzima kuhakikisha kwamba Mr. YouTuber anakaa sawa. Si mwingine ni kijana Xia Yuxing ambaye ni msaidizi wake na Miss Ma.
这件事情一旦成功，于先生没有父母，也没有孩子，
Basi hatimaye Xia Yuxing akasema, wote nyinyi mnajua kwamba Mr. YouTuber hana ndugu, kwamba mlikuwa mmeshapanga mkifanikiwa nyinyi wote wawili mtakuwa mmechukua mali zake na kufanya mnavyotaka.
后你就去骗取。
原来这一切都是你布置的。
Basi shemeji yetu Jinsha akamkana Mr. Peng akasema kwamba huyo ndo aliopanga kila kitu. Mume wangu huyo ndio mbaya wako, mimi hata sikuwa na nia mbaya.
你要真的是被利用出轨也就算了，最后还不是
Lakini basi Xia Yuxing akasema, sasa ikiwa basi ulikuwa unajua huyu ni mume wako, iweje kushirikiana na mtu mwingine katika kuhakikisha unapindua pindua kila kitu ili mradi basi uweze kuchukua mali na kuondoka zako?
其实我早就察觉了，只是我不知道，这一切都是你的阴谋。
好，好，就算是我的阴谋。
Hatimaye basi jamaa akaanza kujibu mashtaka akasema, hata ikiwa basi mimi ndio niliyepanga kila kitu, mlitaka nifanye nini?
确 有抑郁症，是 根本不需要用这么重的药。
Basi Xia Yuxing akasema, lakini hakukuwa na haja ya wewe kumpa mtu kama huyu mwenye msongo wa mawazo dawa kali kiaina ile. Ulikuwa unataka afikie hatua gani sasa katika hali yake ya afya? Basi Mr. Man Peng akasema, mimi nimekuwa ni msaidizi wake kwa muda mrefu na ninajua basi ni kitu gani cha kumsaidia, ndio maana nimekuwa nikimpa vidonge hivyo.
你们两个刚才的聊天内容我可都记录下来了。
Xia Yuxing akiwa pale akasema, nimerekodi ushahidi wa kila kitu, hata haya uliyoyazungumza na kukubali na kukiri kwamba kweli umefanya, yote yamerekodiwa kama ushahidi.
晚安。
Kwa hivyo basi, ikiwa hutokubaliana na sisi tutakachokuambia, tutafanya tunavyojua.
你们录下来又怎么样？
Mwamba akaanza kusema, kwa hiyo kama mmenirekodi,
不过呢，我劝你自己辞职吧，
lakini hata hivyo pia nafikiri leo andika barua kujiuzuru wewe mwenyewe, acha kazi. Shemeji Jinsha anaona sasa mambo yaendi kama walivyopanga, akaanza kupata kiwewe.
谁都别想走。
Basi Mwamba akaanza kuwaambia hakuna kati yenu yoyote yule atakaye basi weza kuthubutu kutoroka hiki ambacho kinaenda kutokea.
明白，我不是故意的。
Mume wangu, mimi sikufanya kwa makusudi. Ulifanya kwa nini?
感谢一直以来对我生活上的照顾，谢谢。
Chuba. Asante kwa yote yale ulionifanyia, licha ya kuwa ni mimi nilikuoa na tumekuwa wote katika maisha kwa muda wote. Basi kumbe tayari kulikuwa kuna barua ya talaka ambayo basi binti anatakiwa aisaini pale pale.
于夫人，
Yang Li naye alikuwa ameshajiandaa tayari, yuko pale na kalamu. Yaani ni kwamba kinachotakiwa kufanyika, binti anatakiwa tu kusaini mara moja.
这是离婚字吧？
Haya, anaambiwa sasa saini talaka yako hapo.
你就一点感情都不念了吗？
Mtoto wa watu wa kike alianza kulia pale akiwa basi haamini kinachotokea, lakini ndio hivyo basi imeshakuwa na hakuna namna nyingine. Basi akaambiwa, wewe ulitaka mimi nife kifo kibaya ili basi kesho na kesho kutwa utawale kila kitu ambacho kilikuwa cha kwangu, tena na mwanaume mwingine.
好，我签。
Mrembo Jinsha akasema basi ni sawa, nimekubali, nitasaini. Toto kike basi mara moja alianza kusaini talaka. Mambo hayo mtazamaji, alianza kusaini talaka pale.
很好。
Anasema vizuri sana.
哦，对了，金女士，
Halafu Miss Jin, nimesahau kukwambia,
忘了告诉你，你是净身出户，
hutopata hata senti wala yani hata mia utapata katika kuachana kwenu.
太欺负人了！
Da. Basi ndio hivyo walivyoachana na talaka imeshasainiwa.
所以这整件事情都跟你没什么关系。
Anamwambia mkubwa, mimi nataka nikwambie yote yaliyokuwa yanakutokea si kwa sababu wewe ulikuwa umependa, ni kutokana na hali uliyokuwa unaipitia tu, na kukuwa na haja wewe kufikia hatua yote ile.
我真的早就察觉了，
Anasema unajua, ni muda mrefu sana nimekuwa nikitaabika. Mara nyingine nimekuwa nikijaribu kuangalia jinsi gani nitakaa sawa akili yangu,
就睁一只眼闭一只眼。
na wakati mwingine nimeona na kushuhudia nikafumbia tu macho, lakini nimegundua kwamba vinaniumiza sana.
啊，我到处工作，开画展，
Nimekuwa nikilazimisha kwenda kufanya warsha maeneo mbalimbali, lakini nikawa sifanyi vizuri hata kidogo.
心里也导致后来我可能真的想死。
那现在呢？
Sasa namwambia wakati huo nilikuwa sijisikii vizuri hata kidogo.
如是，
Ndipo sasa Sha Yuxing akamuuliza, vipi, je, sasa unajisikiaje? Mwamba akamwambia, mimi kwa sasa naanza kujisikia, naweza kusema najisikia vizuri kabisa.
还有一件事，会不会来我们酒店自杀了？
那不会了。
Basi wakawa wamekubaliana, bwana, usije ukafanya tena tukio la kufanya kujaribu kujiua.
话。
Basi mwamba akaahidi akasema ni sawa, sintofanya tena hivyo. Nitajitahidi sasa kuanza kutafuta jinsi gani naweza kutengeneza picha mpya, mambo mengine yaende sawa.
哎，
Haya, pana kucha. Kwanza bado ni usiku ule. Unaweza kuona hapa ndugu wawili walikuwa sasa wanajipongeza kwa kazi nzuri walioifanya.
嗯，
马总怎么奖励？
奖励，
啊？
没把我开了就不错了。
哎，得了啊，差不多得了，那装就没意思了。
Hivi unajua kama yule mwanamke ni mtu mbaya sana.
就你现在跟马总的关系，
Mtu ana mume wake, lakini kile ambacho alikuwa anajaribu kumfanyia yule jamaa, halafu wanafanya pale pale hotelini.
这是客户，
我告诉你啊，你别给我打 叫投怀送抱，
Si ndio maana nikakwambia na wewe?
人家那就是
头疼。
Mimi mwenyewe nimekutana na vitu vya kufanana na hivyo hivyo.
啊，
Kivipi tena umekutana na vitu vya kufanana na hivyo?
不依靠我。
Wewe kwanza hujanipa majibu tangu umeanza kufuatilia issue ya Miss Ma. Vipi ulivyompelekeaga ile supu ilikuwaje? Sasa unataka kuanza kufanya masiara eh?
不是，其实我就是，
哎，不就是闲嘛，
是不是兄弟啊？
Hapana bwana, si kama nafanya masiara.
这才是真金兄弟。
Sasa wewe ni kaka yangu, ni kitu gani unachosubiri? Fanya kitu basi watu tuone.
正经的恋爱都没谈过，你要怎么着？你要跟我白头偕老？你
Anamwambia kumbuka ya kwamba hapa tulikuwa tuna
我总觉得你的推理，
mimi nina mwanamke wangu Miss Sanchuan. Wewe una nani?
人家马总可是千金大，
Unajua Miss Ma ni tajiri sana. Kwa nini usijiweke kwake? Ni kitu gani unachosubiria?
他对你表白，
Kama wewe hutomwambia kwamba unampenda na wewe ndo mwanaume, unategemea yeye ndo akwambie?
那不行，我可不是那样的人。
Akasema hapana.
你以为
Afu mimi sio mtu wa design hiyo, lazima nitakuja tu kumwambia kwamba nampenda. Basi jamaa asubuhi walivyoingia ofisini, sasa mdogo wake anaitwa Yang Li akampeleka moja kwa moja, anataka kaka yake aende akafunguke hisia zake.
这门口这么多，
马总是这种霸道女总，万一就喜欢这种 man 一点爷们儿
Wewe unajua kama Miss Ma ni bosi wetu na mara zote ni mtu fulani ambaye yuko busy na kazi zake.
也是我的事儿，
Sasa mbona unataka kunilazimisha niende haraka haraka?
不是那不就行了吗？走。
Ndio, wewe nenda kamwambia hisia zako, unasubiria kitu gani sasa?
那马总，我说什么呀？再说，
Si usubiri basi, mbona una haraka sana?
干嘛呀？
说什么？这个，
Kuna haja gani ya kunipeleka mputa mputa hivyo?
有了，你还真行啊！
哎，必须的，开什么玩笑啊！走啊！
Basi ameenda kumtafutia ua kabisa ili kusudi basi aende akampatie Miss Ma. Sasa wanashangaa wanakutana naye kwenye kona. Binti akamuuliza, ehe, Shaoxing, vipi? Kitu gani kimekufanya umeniletea ili ua?
破坏公司财务。
Kwa nini unaendelea kuharibu vitu vyangu katika hoteli yangu? Hebu nikuulize, kitu gani ambacho kinakufanya unaharibu vitu vyangu katika hoteli yangu? Ili ua si umelichuma pale wewe? Basi akaanza kujishtukia akasema, ndio, ni ukweli, nimelichuma pale.
财务还敢狡辩？
Haya, kitu gani kinachokufanya unavunja vunja maua huku ndani?
马总，你听我。
Hapana, hapana, si kama navunja vunja maua, hujanielewa tu.
夏雨行，
哎呦，马总，又怎么？
Sasa namwambia labda pengine wewe ndo huelewi kitu gani ambacho kinaendelea. Basi akutaka kumsikiliza tena, akaamua kuendelea na shughuli zake. Haya, tazama hapa mtazamaji, hiki sasa ni kitu kingine ambacho kinatokea. Unaweza kumuona mwamba hapa aliona picha ya mwanamke mmoja mzuri sana katika simu, akamuuliza vipi, ni kitu gani ambacho unashangaa hapo?
看到 这个新闻的时候，我还以为
Au umeona habari gani ambayo imekushangaza?
我是答应过啊，
Unajua kuna kitu nilikuahidi.
那这新闻是怎么回事？
没 答应啊。
Umeniahidi kitu gani?
小人，
马总，别说我是为了惩奸除恶，就算
Lakini si unaona kazi nzuri ambayo naifanya hapa hotelini?
在
Mimi ni mtu mnyoofu, napenda vitu vinyooke.
事情要是不曝光，
Sasa kama tusingeweza kumkamata mhalifu wetu, unafikiria nini kingetokea?
这种人就
Tena kwa mtu mbaya kama yule, ina maana angeendelea kumdhuru yule msanii.
算你说的有点道理。
Nafikiri inaniingia akilini sasa.
道 理就是有道理。什么叫就算啊？怎么样，我们的2个月之约，我是不是已经定了？
Nafikiri katika kipindi chote hichi kama tumewahi kufanikiwa jambo, basi hapa tumefanikiwa vizuri sana.
你要是还有什么招呢，你就赶紧使出来。
Kama tusingekuwa na ushahidi wowote, pengine angeweza kutusumbua sana yule jamaa. Ndio, wewe unanisaidia kufanya vitu vingi sasa.
我 倒是有一件
Mimi sina mbinu kama za kwako.
什么事？
Sasa ni nini unachotaka kuniambia leo?
很重要的事情呢，
Leo kuna kazi muhimu sana, baada ya masaa mawili nataka unisaidie. Utaenda moja kwa moja mpaka katika idara ya HR.
好你个马可爱，
Basi kijana akawa nadhani labda pengine anaenda kushushwa cheo.
不懂事，
Akaanza kufanya kazi nyingi sana ambazo ni za kupokea wageni na kuwaingiza ndani ya hotelini.
结果就是
Alifanya shughuli nyingi sana. Akasema sasa ina maana mimi pamoja na kufanya shughuli zote naambiwa niende kwa HR, ina maana naenda kuambiwa nini?
你才能成为。没看他来
Basi siku hiyo badala ya kwenda kwa HR alianza kufanya kazi nyingi sana ambazo basi zingeweza kumshawishi bosi wake ampandishe tena cheo.
定了一件事，还有那个杨丽，
Sasa Yang Li hizi ndo kazi zake. Mimi nashushwaje cheo kiasi hiki?
对我有意思能这样？
Au labda pengine kile nilichofanya yeye hakukifurahia. Kidogo akaingia mwanamke mmoja
欢迎
amepita pale, lakini sasa unaweza kuona akaja jamaa mmoja amevaa ndala. Jamaa akashangaa.
你这
Samahani, mbona unakuja na malapa? Kutazama namna hii alikuwa ni Mr. YouTuber.
我实在不行，
I say, nimeshindwa kabisa.
画不出画来，
Nimeshindwa kufanya kazi yangu ya kuchora kabisa. Sasa unajaribu kufanya nini Mr. YouTuber? Mbona unakuja na malapa hapa?
不愿 在酒店创作了。
Yaani kwamba umeshindwa kuchora ndo uje na malapa hapa hotelini?
不是，那您能不能够稍微的注意一下您的仪容？
Ingetakiwa hata angalau uzingatie basi jinsi gani ulivyovaa. Akamwambia kitu gani?
这个意思，我
Nafikiri hujanielewa. Yaani muonekano wako kwa jinsi unavyoonekana umebadilika kabisa. Nini shida bwana?
出来太匆忙了，没整理。
Hata hivyo niliondoka leo alfajiri mapema kwa haraka haraka sana.
说什么？虽然这次离婚了，
I say, nafikiri Mr. YouTuber baada ya kutalakiana na mke wake ameanza kuwa rafu kwelikweli, hajipendi hata kidogo. Taarifa hii ilipomfikia basi bosi Ma, ilibidi moja kwa moja waende mpaka katika chumba cha Mr. YouTuber.
你先。
Hebu tafadhali ingia.
哎，兄弟，你来了。你说我怎么才能找回灵感啊？画展已经推迟一次了，不能再推迟了。
Basi alijaribu kutafuta namna gani anaweza kupata inspiration wanaita, yani namna ambavyo unapata wazo la jinsi gani utachora kitu kizuri ambacho watu wakikiona kulingana na kazi yake ya sanaa ya kuchora, kwamba watu wakikiona basi watapenda au kununua kutoka kwake.
那什么？来，危险为德，以德服。
Unaweza kuona mtazamaji, basi alijaribu kutafuta namna gani ambavyo angeweza kupata wazo zuri na baada ya kumuona basi kijana Xia Yuxing akiwa amelala pale, akapata wazo zuri sana ya kwamba pengine angeweza kutumia namna ambavyo alivyokaa vile, jinsi alivyokaa vile, labda angeweza kuchora picha ya kitofauti zaidi. Kwa hiyo basi alianza kufanya kitu cha kipekee kwa kuanza kumchora namna alivyokuwa amelala.
哎，
你干嘛？
Wewe unajaribu kufanya kitu gani? Mbona sikuelewi wewe? Unataka kunivua nguo alafu iweje? Umekuwa pididi wewe?
这是艺术，
Bana, si mimi nafanya kazi za sanaa, mbona inakuwa hivyo bwana?
还 这么好，不怕。
Jinsi ulivyokuwa umelala ndio ambavyo mimi nilikuwa nataka nikuchore. Sanaa sasa kunichora ndio mpaka univue na koti tena?
怎 么不相信呢？
Kama uniamini basi hebu njoo nikuoneshe. Njoo nikuoneshe, njoo hapa.
你看，我是不是只画了上半身？而且我把你完美的轮廓诠释的多好。
那是，我的轮廓自然完美。
就是说呀，所以你必须当我模特。我好不容易有了灵感。
停，别说了。
Sasa namwambia mimi nilivyokuwa umelala pale niliona kwamba pengine ukitoa shati lako nitapata picha nzuri zaidi. Ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kukifanya pale.
哇，你看，就是他，画的还挺像的。
Basi ilipofika majira fulani ya saa 4 za asubuhi, tazama sasa kila anayeingia pale ndani alikuwa anamuona huyu jamaa kama kivutio vile. Kila anayepita pale alikuwa anamuona jamaa kama kivutio. Sasa jamaa akawa haelewi. Kaangalia kwenye kioo, anaona mbona niko sawa tu.
大哥，我
Jamani, mbona hivyo?
怎么了？
Kila mtu mbona ananishangaa. Kidogo basi akaja shemeji yake anaitwa Miss Sun Xian. Akamuuliza vipi?
我哪儿不正常？
Nina tatizo gani? Au ukiniona mimi eti leo nina kasoro ipi?
看你，你
Shemeji yake akamwambia mbona uko sawa tu? Akashangaa.
这其中肯定有问题。
Hapana, lazima kutakuwa kuna kitu hakijakaa sawa. Leo ni nini hakijakaa sawa?
给我查出来，去吧。
哎，大哥，
Aya basi wewe nenda, acha mimi nitabaki hapa, nitakuja kujua tu nini kinachoendelea.
出来了。
Tayari nimeshajua nini kinachoendelea.
这次用15秒就把案子给破。
Imenichukua tu sekunde 5 kupata majibu ya kitu ambacho unatafuta.
小组传的照片。
Akaangalia kwenye simu yake, basi picha iliyokuwa imepostiwa na Mr. YouTuber ni yeye, sura ni yeye, lakini namna alivyochorwa amechorwa kitofauti.
哎，说，
Basi picha ambayo ilikuwa imening'inizwa katika ukuta baada ya kuchorwa vizuri na msanii huyu Mr. YouTuber, basi inaonekana wazi kabisa ya kwamba jamaa kidogo alikuwa anaona haya kwa sababu sura ni ya kwake, lakini jinsi anavyoonekana ni kama yuko utupu akiwa hajavaa chochote. Na chini amechorwa kama beast fulani, yani kama farasi, sio farasi, ni kama vile binadamu farasi yani. Unaweza kuona picha jinsi inavyofanana pale. Basi kijana ikawa inampa tabu sana. Sasa unaweza kuona anaona aibu hata ndugu yake Yang Li kuona ile picha.
谁说的钱上？
你信不信我把你打得满地找牙？
Anamwambia mdogo wangu usitake kufanya masiara, unajua naweza kukuangushia kipondo hapa bila na hautaamini.
好你个余秋白啊！我今天就把你的画给偷走，我烧了，我埋了，我让你整。
Hatimaye basi wakati kijana anarandaranda huku na kule akiwa na hasira juu jinsi ambavyo amechorwa katika picha ile, aliingia katika chumba hiki akashangaa sana kumpata Mr. YouTuber akiwa analia peke yake.
你怎么会在这儿啊？
Akamuuliza, wewe kwa nini uko hapa?
哟，还哭了？你哭什么呀？
Alafu tena unalia. Sasa kwa nini unalia?
灵感，
Anasema analia kwa sababu ya hiyo picha.
我都没哭。
Basi kijana akamuuliza, sasa unalia kwa sababu ya ile picha kwa ajili gani?
什么灵？
Mimi nimejitoa mwenyewe kwa ajili yako, tena umeweza kuona jinsi ambavyo nimepambana. Akamwambia kuna kitu bado hujaelewa. Hivi bado hujaelewa tu?
那天我看到你，
Unajua nilipokuwa umesinzia katika kiti ndipo wazo la kuchora picha hii liliponijia.
为什么每次遇到你，
Lakini sasa nilijiona mwenye bahati baada ya kupata mchoro.
为什么每？
Ingawa sasa nahisi bado kuna kitu hakijakaa sawa. Wakati nilipokuwa nikizungumza na wewe,
因为你就是我的守护神。
你的，
unajua ni kama vile naona ni kama wewe ni kama malaika wangu wa bahati.
我那天，
Kumwambia Mr. Yu, wakati nilipokuwa nimesinzia,
你为什么能想出这么多？
nina imani wewe ulipata mawazo mengi sana baada ya kunitazama. Akasema ndiyo, mimi nyota yangu ni Sagittarius. Ndio maana unaona nimechora kitu kama hiki. Ili wazo lilinijia haraka sana. Kwa hivyo Mungu akanisaidia nikaweza kupangilia mawazo yangu na hii idea nikaiweka kwenye karatasi.
把你画下来，
Sasa nilisema lazima nitachora picha ya kufanana na wewe. Na wakati huo nilikuwa nina furaha, akili yangu ikaniambia wewe ni kama Mungu tu.
就是真的神。
Jamaa akasema hapana, mimi sitaki kuwa kama Mungu. Kwa nini unasema mimi ni Mungu? Unanifananisha vipi mimi na Mungu? Basi Mr. YouTube akawa anasisitiza, hapana, wewe ni Mungu. Unajua sisi wasanii tunaona kuliko wewe unavyofikiria.
但是
Pamoja na yote basi uliyoyasema,
我灵感再好有什么用呢？
sasa kuna haja gani hata baada ya kuichora hiyo picha?
都没人欣赏。
Maana yake hata kama ningeiweka katika warsha ya maonyesho, sidhani kama kuna mtu yeyote angependa kuiona.
寥寥无几，
Unasema kwamba hakuna mtu angependa kuiona?
看看好不好？
Ni nani aliyesema kwamba hakuna mtu ambaye angependa kuiona? Unajua kwamba leo watu wengi walikuwa wanaitazama.
看热闹的，
Nadhani wewe hujui tu kwamba pengine wanakuja, lakini si kwa ajili ya kuitazama hiyo picha. Wanakuja kwa ajili ya kunicheka mimi.
哼，我真的无言以对。
Basi kabidi kijana kumwambia hakika hata sina cha kusema. Naona sasa sijui nikusaidieje.
所以其实我是很没用、很没用的。离开了金沙，我的生活一塌糊涂。
Alianza kuelezea hisia zake akisema ukweli ni kwamba maisha yangu mimi bana nimepitia mambo mengi sana.
这什么呀？
Akamwambia lakini sawa, pamoja na changamoto za maisha ulizopitia, inahusiana vipi na wazo la hiki kinachoendelea hapa?
要真在关系，
Mimi nafikiri hakuna chochote ambacho kinakuzuia wewe kuendelea mbele.
看看，
Mara nyingine nimetaka sana kukuuliza ulikuwa unafikiria nini? Mbona ni kama unakata tamaa ya vitu mapema?
看，
于老师来过我们学校讲课。
Lakini basi Mr. YouTuber alipata muda wa kutembea na kufanya survey kidogo ili aweze kuona basi watu huwa wanazizungumzia vipi kazi za sanaa. Baadhi ya wanafunzi katika chuo kimoja walikuwa wanasifia aina ya michoro ambayo basi ilikuwa inaonyesha uhalisia wa mambo. Wengine waliona picha ile ambayo aliichora yeye, picha kubwa, kusema angalia picha hii ilivyochorwa kwa ufanisi.
的美感
Ni namna ambavyo watu wengine huwa wanachonga vinyago, yani kuna namna, kuna uhalisia katika kuchonga vinyago. Basi hii picha hata hivyo pia kunaonekana imejaa maisha ndani yake. Unajua watu wa sanaa hizi za michoro wana lugha zao fulani wakiongea, unaweza kudhani mchoro unaosemwa pale wanavyouongelea utadhani wanaongelea binadamu ambaye yuko hai anapumua.
在呀。
Basi wakaanza kusifia, ase huyu msanii yuko vizuri sana, inaonekana kuna namna alivyopata idea yake ya kuchora, wazo lake la kuchora hii picha, sijui kwa mtu aliyekuwa amekaa namna gani.
也包括我们，所 以艺术家。
Halafu huyu msanii anaonekana anajua kujiongeza. Walisifia sana kazi yake. Ni sawa, ni sawa, kila mtu anasema anachojua. Oya, nini kinachoendelea?
投诉谁啊？
Kuna kitu kimetokea.
我？
Nini? Unaitwa?
您这服务不周。
Sijui nianzie wapi bosi. Shao Zichi anakuhitaji.
笑小姐。
Basi hatimaye alielekea mpaka katika chumba cha Shao Zichi, moja kati ya binti mgeni ambaye anatoka katika familia moja ya kifahari sana.
嗯，
Alipofika pale basi akaanza kusema yule bidada, ni kitu gani ambacho ungependa basi nikuhudumie leo?
需要我有什么呢？你是这里
Nimesikia kwamba wewe ndio bosi hapa na nimesikia mambo mengi wakiwa wanakuzungumzia.
说 的话，我不让我。
Sasa nimeona ni afadhali nionane na wewe ili tuweze kuzungumza.
那请需要什么服务吗？
Akamwambia nimekuelewa. Labda nikuulize ni huduma gani ambayo wewe unaihitaji?
杨丽，你先。
Yang Li, unaweza kutangulia, mimi nitakuja baadaye. Basi wakabaki peke yao.
Mtazamaji, unadhani labda huyu mgeni Shao Zichi anataka kumwambia nini Miss Ma? Haya, tukutane katika episode inayofuata, itakuwa episode ya 8. Bado niko na wewe, mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Haya, hakikisha una subscribe hapo, gusa kengele pia, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Tuko pamoja mpaka tamati.